Unataka nini sasa? Ah.
Sikia, huyo mwanamke ambaye uko naye hapo ndani ni mke wa mtu na mume wake yuko hapo mlangoni anakuja ameshika kisu.
Nini?
Vipi?
Udugu wangu, udugu wangu, udugu wangu, usijali, hii ni hasara kwetu sote.
Mimi ni hasara kwangu mara 10 mwenyekiti. Mimi nakwambia mimi sasa narudije kwa mume wangu? Mimi niambie narudije kwa Saidi mimi? Mimi nimemhakikishia mume wangu, nimemwambia mume wangu nafanya shughuli. Alafu tunakuwa matajiri, mimi narudije? Namwambia hela sina. Hebu niambie mimi ndoa yangu nimeikosa ndugu zangu.
Usijali kuhusu Saidi, tutaongea naye, sisi wote ni ndugu.
Ndugu zangu leo wameniweza mimi, Mungu wangu mimi leo wameniweza mimi, wameniweza. Nitawaonyesha. Yaani mimi nitawaonyesha kwa nini Mungu alitenganisha usiku na giza, sijui usiku na mchana.
Hayo ndio maneno mwali wangu, hayo ndio maneno. Sisi wananginjanginja, vita ni vita, sio wale lialia. Tutawaonyesha. Nyamaza,
Inachoma kama pasi mwenyekiti.
nyamaza, nyamaza. Sasa
Watu walinifuata na defender. Nasemaje? Watu walinifuata na defender.
ndio
Nasemaje? Mimi naenda kuwabaruza na guta. Hey, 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 hey.
mwali wangu, mwali wangu, nisikilize.
Mwenyekiti, inachoma kama pasi. Hey, sitaki kusikia.
Sisi wananginjanginja, sio wale lialia.
Mwenyekiti. Mwenyekiti nasemaje? Sitaki ushauri, sitaki kuambiwa, sitaki kusikia chochote. Yani nimechanganyikiwa. Hebu niacheni kwanza, niacheni kwanza. Nipeni space kwanza nipumue nyie hamuelewi.
Ndugu wangu, twende nyumbani kwangu ukabadilishe hizi nguo, alafu ukienda nyumbani kwako umwambie mwanaume wako shughuli imeharibika, hamna shughuli. Sijui unanielewa ndugu wangu? Basi nyamaza mama, hili jambo la kwetu sote jamani, hakuna kulala hata mtu mmoja. Sijui mnanielewa na nginjanginja? Mmenielewa vizuri eh? Mimi kama mwenyekiti nimeongea.
Kwa hiyo hujisikii kuongea? Hmm?
Hivi Wendy, lini humu ndani tutakaa at least kwa amani na furaha na kuelewana? Lini?
Kwani mimi ndo nimekosea? Ni mara ngapi ulale humu ndani unakuja asubuhi? Hmm? Achana na last night. How many times? Tell me.
Leo nitakwambia kitu kimoja, alafu nitakuwa wazi sana na wewe. Unajua nilipokuoa, nilidhani nitakuwa na furaha na kujivunia kama wanaume wengine, lakini ukweli wa dhati na hapa kwa Mungu wangu, siku ya pekee ambayo niliwahi kuwa na furaha katika maisha yangu ya ndoa ni siku yetu ya harusi. Kinyume na hapo, lini, wapi?
Saa ngapi Wendy? Sijui furaha mimi katika ndoa. Wanavyojisikia wanaume wenzangu sivyo ambavyo napaswa kujisikia mimi.
Bro, mke wangu yuko wapi?
Oya, subiri basi.
Mke wangu yuko wapi?
Shida nini wazee?
Mke wangu yuko wapi?
Mke gani sasa?
Bro.
Babe, kuna nini?
Nikuulize wewe. Sababu hawa jamaa wameingia hapa wanasema wanamtafuta mke wao. Mimi sijui. Labda wewe unawajua.
Kaka, mimi siwajui.
Unataka kujua chanzo cha haya yote ni nini?
Toka nakusikiliza.
Mke wangu, uko tofauti sana na wanawake wengine na unajijua, na ndio maana uko proud. Of course mentality yako sasa hivi inaamini sana katika usawa wa mwanamke na mwanaume. Lakini je, unakumbuka agano la ndoa linasemaje? Mwanaume aende akamtunze mke wake na mke aende akamheshimu mume wake. Hilo ndio agano la ndoa hii, Wendy.
Sikia babe, mimi naona tuite polisi kwa sababu hawa ni kama wamekuja kututishia maisha. Wameshika na kisu.
Samani bro, samani. Tutakuwa tumekosea chumba. Na hisi tutakuwa tumekosea chumba. Tuondoke.
Yaani mnamvamia tu mtu amumjui. Wasikia wewe. Chukua kilicho chako. Chukua kila kitu ambacho ni cha kwako humu ndani. Uondoke sasa hivi.
Samahani.
Hivi mume wako angeniua na kile kisu, hiyo samani ungempa nani? Samani. Ondoka bwana.
Huyo hawezi kutoka sasa hivi. Sisi ndo tunatakiwa tuanze kutoka. Wanawezekana wakawa wametuwekea mtego.
Kwa hiyo ishu kubwa hapa ni mimi kukataa utumwa wa ndoa, si ndio? Unataka nikunyenyekee, nikutetemekee, right? Oh, ukiniambia nikae nyumbani mimi nikae tu. Nikitaka kwenda mjini nikuombe ruhusa. Is it what you want? Heshima kama mfalme? Nikuombe ruhusa kila ninachotaka kufanya. Nikitaka kwenda mjini nikuombe ruhusa. Ukitaka nikupikie mimi huyo jikoni. Is it what you want? Uishi kama mfalme? Hell no.
Kwa hiyo akili yako kamwe hatuwezi kuelewana. Two worlds apart. Mbingu na ardhi, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini. Hatuwezi kuelewana.
Ni bora nisikuelewe kuliko kuwa mwanamke mjinga unayemtaka wewe. Ha?
Sawa baby, asante. Thank you so much, baby.
Wewe naye. Sasa kwa nini ugongi mlango?
Yaani mimi ni gonge mlango nyumbani kwangu. Mwanamke wangu ambaye mimi nimemlipia mahari, yaani chumbani kwangu mimi niwe mtu wa kugonga hodi. Ulikuwa unaongea na nani?
Hmm?
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu unamuita baby?
Bwana, huyu ni rafiki yangu wa kike. Si unajua siku hizi wanawake tunaitana baby, love, darling.
Bwana, utakunipeleka mimi kingi. Yaani mnanichukulia boya sana, si ndio?
Sumbukuku dunia iko huku. Nazi macho matatu lakini sioni.
Kwa hiyo hauniamini?
Ulikuwa unamuita nani baby?
Hauniamini?
Wewe. Eh bwana, usicheze na akili yangu wewe. Tuheshimiane unajua. Yaani unakaa hapa mtu unamuita baby afu unasema mimi sikuamini sio nini mambo gani unaletea mimi wewe? Ulikuwa unamuita nani baby?
Baby.
Hi love, mambo?
Safi, uko poa?
Niko poa sweetheart. Nipe dakika moja nakupigia sasa hivi. Umesikia? Umesikia au niongeze sauti? Hivyo unahisi kila mtu ni msaliti kama wewe, si ndio? Unahisi kila mtu ni mshenzi kama ulivyo wewe mshenzi, eh?
Kwa mimi mbadilika tena nimekuwa mshenzi. Kuwa na wivu na ndoa yangu mimi nimetoka wapi kwenye mamlaka yangu hapa?
Baby. Subiri kidogo naongea na shemeji yako hapa. Aya, nitakupigia. Huyu ndio rafiki yangu nimempigia hapa nikaweka loudspeaker. Sasa sijui uko unafikiria nini. Tembea uyaone.
Katupanga mamia makumi katugawa, roho inaniuma ndani nje naungua.
Nakuuliza mara mwisho, pesa yangu iko wapi?
Mume wangu pesa anayo kijumbe, kesho ataleta.
Unanidanganya.
Hapana, sikudanganyi mume wangu. Na kuapia mume wangu, kesho kijumbe asubuhi analeta pesa yako, nishaipata.
Unanidanganya mimi kama mtoto. Unadhani mimi sijui kama wewe umepoteza pesa? Eh? Mimi sijui. Wewe Choma, mimi unajua pesa nimepoteza, nimepata kwa kiasi gani? Nimehangaika muda gani na pesa kuipata? Unajua hiyo? Unajua thamani ile pesa nilipoitoa? Unajua nimeharibu maisha yangu kiasi gani? Nimedanganya watu wangapi kuipata ile pesa? Wewe. Nipe pesa yangu. Nipe pesa yangu.
Mume wangu Mungu wangu, naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe mume wangu, naomba nisamehe mume wangu, nakupa pesa kama nilivyokuahidi, haki ya Mungu, nakupa pesa yako.
Ama nikwambie sitaki watu wanione mimba.
Hapana mume.